Haina shida, tutawaona. Si unajua anayotangulia jando anakuwa yeye anapumzika tena, anayofuata ndo linakuwa linauma zaidi.
Akitangulia jando,
Anayotangulia jando yeye anakuwa kashagomboka, lakini anayofuata maumivu yake huwa makali.
Ni bao 1-0 dhidi ya Horoya, moja kati ya mechi ambayo imeitawala kwa asilimia kubwa kweli kweli. Unadhani kitu gani ambacho kimesababisha Simba leo kukosa alama tatu, na ikiwa mechi mliitawala kwa asilimia kubwa sana?
Bahati haikuwa yetu, bahati haikuwa yetu. Tulikuwa na mchezo mzuri kipindi cha pili, lakini Mungu hakutaka, hakusema kwamba leo bahati hii ni ya kwenu, kwa sababu umeona John BOCCO sio kwamba alizembea, hapana, alicheza vizuri, alikuwa kwenye wakati mzuri leo, na yeye baada ya kuingia ndo alikuwa anawasumbua sana wale mabeki, anaruka nao, anakwenda nao, lakini hakupata nafasi aliyopata, alishindwa kuweka mpira nyavuni. Kwa hiyo hiyo ndo imekuwa sababu. Sasa kwenye mpira ukiona umecheza vizuri alafu ukaja kufungwa, lakini unaangalia wachezaji wote wamejituma, hii haina shida, haina shida, ni imetokea tu, bahati haikuwa yetu. Inshallah deni halijakwisha, lile deni lao kule tutakuja kuwalipa kwa Mkapa.
Imani iko vipi kwa mashabiki wa Simba? Sababu nimeona wengi walioangalia mchezo wa leo wametoka na masikitiko makubwa kweli kweli, wakiamini ya kwamba Horoya leo alistahili kupoteza mchezo wa leo.
Imetokea kutokana na ile pichi ilivyo. Kiukweli mimi sina lawama yoyote, sina lawama yoyote na kocha mfumo aliotumia mwanzo kuhusiana na kucheza vile, kuona kuweka striker mmoja ili kuwasoma wale jamaa wa aina gani, lakini tulivyokuja kipindi cha pili tukaongeza mtu mwingine, mwisho wa siku wale tukawapush, tukawa sasa tuko kwao. Ina maana alichokifanya ni kitu kizuri na tumeweza kuwasoma. Kwa hiyo na hakika katika mechi nyingine itakayokuja ambayo tutakuwa na sisi tutacheza nyumbani, tutashinda inshallah, tena kwa magoli mengi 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 kabisa, kwa sababu tumewaona, tunawaweza kama uko nyumbani kwao, alafu ile tunaita sisi mpira wetu biriani, unakwenda kucheza biriani kwao kwenye uwanja sio mzuri, kwa sababu ule uwanja baada ya hii nadhani unafungwa tena au utachezwa tena wakatafute uwanja mwingine. Kwa hiyo tunajivunia hicho, ndio maana unaona kila mshabiki wa Simba ana furaha. Kwa hiyo tumeona tumepoteza sehemu ya matokeo. Sio kwamba tulikuwa wazembe sana, mpira tumeuona, hatujazembea, mpira umechezwa mzuri, kila mchezaji amejituma, lakini bahati haikuwa yetu, tumepoteza ile mechi.
lakini hii imekuwa tofauti na matarajio kwa uongozi wa Wekundu wa Msimbazi. Tukimnukuu afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali amesema kwamba sisi tunaenda kule kupata pointi 3 ama alama 1. Hata benchi la ufundi ilikuwa haijaweka kabisa 100% kuweza kupoteza mchezo huu wa leo.
Ndio maana nakwambia ya Mungu mengi ndio imetokea hivyo, lakini ukiangalia kila mtu aliyokuwa anaangalia ile mechi kipindi cha pili na yale matokeo alikuwa anajua kabisa wale wangekufa 3 au 2 wangekufa, lakini haikubahatika. Bahati ilikuwa yao, maombi yao, Mungu amewasaidia, ndio maana unaona vile, lakini bado hatujapoteza. Unajua target yetu sisi kwanza kuzipata 9 za nyumbani, lakini bado tutaenda kucheza tena mechi 2 ugenini. Tutaenda kucheza nyumbani kwa Vipers ambayo wamejeruhiwa jana, lakini tutaenda kucheza nyumbani kwa Raja. Kwa hiyo chochote kitakachokuwepo, anayovuna pointi nyingi ndo anakuwa zaidi. Kwa hiyo hatujakata tamaa na bado tuna uhakika na lile tunalolifanya. Sema tunaona tu inawezekana ikatokea kwamba tusiongoze kundi, lakini target yetu ilikuwa Simba ndo tuwe kinara, alafu wao wengine wote watufate sisi nyuma. Kwa hiyo mchezo huu kupoteza kidogo imetupunguzia ile idadi ya asilimia jinsi gani ya sisi tutaongoza kundi au tusiongoze. Tutaangalia mechi zinazokuja.
Kwa spidi hii baada ya kufungwa, uoni labda spidi ya Simba kama vile itapungua kwa sababu mchezo wa kwanza mmeweza kufungwa?
Kwa mpira walioonyesha leo Simba spidi hakuna, na watu wanajulikana kwenye mashindano haya ya kimataifa, yanajulikana kila mcheza kwao hutunzwa. Mara nyingi tunaona Ulaya, tunaona wapi mtu akicheza nyumbani kama ameshindwa kutumia na uwanja wake nyumbani, basi huyo ni kibonde sana. Lakini wale wengine wote unawaona hivyo. Na kumbuka mechi nyingi tu, labda nikumbuke PSG alicheza na Barcelona, Barcelona akampiga 4. Akampiga 4.
Nyumbani kwa PSG, lakini alikwenda kule akachezea sita. Ina maana wengi, Real Madrid aliwahi kucheza na Borussia, huku alipigwa zaidi ya 3, lakini kule akaenda. Kwa hiyo mechi kubwa kama hizi za nchi ndo zinavyokuwa. Kwa hiyo wala sisi hatujali, tunajua. Ndio maana tunasema sisi kwanza hapa nyumbani lazima tuziokote zile zetu. Hiyo ni kawaida yetu na kila mtu anajua, na hata hao tunaocheza nao ni wanajua. Kwa hiyo hii tuliopoteza tunajua ni sehemu ya mchezo. Tumepambana, tumeshindwa, tumeonyesha ukubwa wetu kwao, lakini tumeshindwa kupata matokeo. Basi inshallah tutaenda kupata matokeo sehemu nyingine.
Baadhi ya mashabiki ama baadhi ya wachezaji wa Simba walioingia kwenye mchezo huu wa leo dhidi ya Horoya, sabu alipoingia Moses Phiri, alipoingia Bocco, mashabiki wameshangilia, lakini sabu ya kuingia Kibu Dennis ni kama vile wamezomea. Imekuwa tofauti. Kibu alivyoingia Simba ilikuwa inaonekana kama vile inaenda kuchomoa mchezo huu au kurudisha goli.
Unajua kuna baadhi ya waelewi, Kibu usimpe uwanja wa kapeti mzuri. Kibu mpe uwanja kama huu, mpe mgumu mgumu, na nguvu zake, spidi yake, anaweza kukupa kitu pindi atakapoamka vizuri. Kama akiamka vizuri kwa uwanja kama huu tuliocheza, basi Kibu anaweza kukupa kitu, lakini amekwenda kwa maelekezo ya mwalimu. Ilikuwa inahitaji nguvu, inahitaji kasi kuingia kwenye 18, vyote alivifanya hivyo, lakini bahati haikuwa yetu. Umeona goli amekosa, lakini John Bocco amekosa magoli zaidi ya 3. Ndio maana tunasema bahati haikuwa yetu, lakini tumeenjoy na ile football. Unajua Simba ikicheza sio lazima kwamba ucheze uwe unakaa unakuwa na simanzi muda wote, unatakiwa muwe mnatapika muda wote, muda wote mnakanga chips ile kosa kosa. Sasa ile lazima ikupe furaha kweli tumecheza. Mungu akuwa upande wetu, jamaa wamepata matokeo. Maombi yao yalikuwa mbele zaidi kuliko yetu yalikuwa nyuma.
Mashabiki wa Simba wamelalamika kuto kuwepo VAR katika hatua hizi za makundi. Kuna heda ambayo aliipiga Sadio Kanouté imeingia ndani kwenye kamba, alafu refa akasema kipa alikuwa sahihi, kama vile ameitolea ndani. Hii kwako ulitazama?
Mwamuzi nimeitizama na nimeiangalia vizuri, nilikuwa nairudia mara kwa mara, nimeiona hata ile alivyorudi nyuma kwenda kudaka ule mpira alikuwa ameuvuka ule mstari wake. Kwa hiyo na ule mpira alivyofanya hivi, ina maana katokea ndani, mkono umetokea ndani kuja kuutoa ule mpira. Lakini ukiangalia yote leo, mwamuzi hakuwa upande wetu kabisa. Mwamuzi alikuwa mcheza kwa utunzo, alikuwa upande wa wenzetu. Hata ukiangalia zile kadi kadi zilizokuwa zinatoka zilikuwa zina sababu. Ukiangalia kadi ya John Bocco amekwenda tu kulaumu kama kapteni, na ilichezwa faulo ya wazi kwa sababu alikuwa mtu anakwenda anapiga ule mpira kichwa, mtu kaingiza mguu. Kwa hiyo yule akawa kajikinga ile kichwa kakipiga, lakini kulikuwa na mguu unakuja. Refa aliacha, kapteni alipokwenda alimpa kadi. Kwa hiyo ina maana mwamuzi hakuwa upande wetu.
Mchezo unaofuata dhidi ya Raja Casablanca, Sadio Kanouté anakosekana baada ya kupewa kadi ya njano hii leo. Mchezo unaofuata Kanouté hatokuwepo. Huoni pengo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi?
Naamini kabisa hapa kocha alivyowaona wale na alivyowapushi leo, hapa sisi hatuendi kuzuia, hapa tunakwenda kuwashambulia muda wote mwanzo mwisho. Wakiwa mashabiki 60,000 wako juu, basi hapa tutawashangilia mwanzo, tutawashambulia mwanzo mwisho. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa nafasi ya sisi kuchengezesha viungo watatu. Ina maana nadhani wawili watatosha. Ahmed si wadogo, umemuona leo kazi aliyokuwa anaifanya, kaifanya kazi kubwa, na kipindi cha kwanza ukiangalia yeye ndo alikuwa ana hold mipira na anaianzisha mipira yote inayokufa, amefanya kazi nzuri. Kwa hiyo Muzamiru atakuwepo, kikosi cha Simba ni kikubwa. Kwa hiyo pamoja anapomisi mchezaji unajua kwamba ipo kitu unakosa, lakini wale na hakika watatendea haki, kwa sababu hata tulipokwenda kule leo tulikuwa na mchezo mzuri, tumemkosa Saido.
Baada ya mchezo kumalizika dakika 45 mpaka hivi sasa, kwenye kurasa wa Instagram ya Hadi Shabani Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, amesema kwamba leo mmefagia uwanja, wanaume wapo kesho.
Haina shida, tutawaona. Si unajua anayotangulia jando anakuwa yeye anapumzika tena, anayofuata ndo linakuwa linauma zaidi.
Akitangulia jando,
Anayotangulia jando yeye anakuwa kashagomboka, lakini anayofuata maumivu yake huwa makali. Kwa hiyo sisi tutakaa tutaangalia, kwa sababu amezoea maneno, maneno yamekuwa mengi, ndio maana hata aliyomsaidia mtu Diklopa na Fragile kwenye ndege aliwaambia wachambuzi hii amuiandiki. Kwa hiyo yeye kila kitu kwake rekodi. Kwa hiyo hatuwezi kumshangaa kwa sababu yake amekuwa maneno, vitu vya utoto utoto vya ajabu ajabu. Kwa hiyo
wewe ni mshamba.
kama unavyoona wewe.
Neno lako moja la kumaliza.
Tunawaambia tu wana Simba, hamasa itaanza mapema kununua tiketi kwa wingi, kwa sababu tiketi zitaanza mapema ili kuwapisha wale wa mikoani watakaokuja wanunue wao tu peke yao, kwa sababu walikuwa wapo, lakini wana Simba wote tununue mapema kabla ya tarehe 18 kumvamia Raja.
Shukrani.
Neno moja la mwisho kwa mtani wako kwa mechi yao ya kesho.
Asante sana. Tunakwenda wao leo walikuwepo hapa, wamewashangilia wale wengine, na sie kesho tutakuwepo hapa tutawashangilia hao wengine.